Sikia maneno saba ya msalabani. Maneno saba ya msalabani si kwamba Yesu Kristo alipokuwa msalabani aliongea maneno saba tu. Hapana. Hakuongea maneno saba tu, aliongea mengi. Kwa sababu kuanzia saa 6 mpaka saa 9 alisema mengi akiwa msalabani. Lakini wanatheolojia waliyapanga na kuyakusanya, waliyapanga maneno yanayofanana kwa makundi, wakakuta kwamba maneno yote aliyosema sawasawa na makundi saba ya maneno aliyosema akiwa msalabani. Ndio maana wakasema kuna maneno saba ya msalabani. Lakini katika hayo maneno saba ya msalabani nilifuatilia nikakuta kwamba kumbe yapo maneno manne aliyoongea kama mwanadamu, lakini yapo maneno ya matatu aliyasema kama Mungu mwenyewe. Haleluya. Labda nitakutajia haraka haraka. Neno la kwanza akasema, mama muangalie mwanao, ambayo imeandikwa katika Injili ya Yohana 19:26-27. Akasema neno la pili kama mwanadamu, tangu sasa utakuwa nami mahali pema peponi. Injili ya Luka 23:39 mstari mpaka 43. Akasema neno jingine kama mwanadamu, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mathayo 27:45 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hasa mtulie vizuri msikie. Akasema neno la mwisho kama mwanadamu, neno la mwisho alilosema kama mwanadamu alisema hivi, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Haleluya. Wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Imeandikwa katika Injili ya Luka sura 23 mstari wa 34. Ndugu zangu, nilipofuatilia nikakuta kwamba hakuna msamaha wenye nguvu zaidi kama msamaha wa kumsamehe mtu asiyekuomba msamaha. Kwa lugha ya kawaida watu wameita msamaha wa bure. Yesu Kristo akafika mahali akatoa msamaha wa bure kwa Mafarisayo na Masadukayo waliompiga, waliomtesa, waliomhangaisha, wakamsumbua kila namna. Lakini akafika mahali akasema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Wapendwa, katika vitabu vingine vya Injili ukifuatilia unakuta sehemu nyingine kuna mahali Biblia imesema malaika akamtia nguvu. Ndugu zangu, kama malaika alimtia nguvu, basi ni kipindi ambacho Kristo Yesu anafanya kazi kama mwanadamu, lakini anapobadilika kama Mungu iko nguvu inayomwingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, akasema Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Ndugu zangu, huu ni msamaha wa bure. Na watu wengine wanashangaza, mtu anafanya makosa, anamwendea mtu, nisamehe bure, nisamehe bure. Hakuna msamaha wa bure wa kwenda kuomba. Ukishaenda kuomba, basi ule si msamaha wa bure. Msamaha wa bure mtu afikirie mwenyewe ndio atakusamehe. Oh, haleluya. Ndugu zangu, tunaweza kuona sehemu nyingine ambayo ndugu yetu mmoja katika kitabu cha Matendo ya Mitume tukiangalia habari za mtumishi wa Mungu Stefano ambaye aliwashuhudia wale Wayahudi, Mafarisayo na Masadukayo, akawashuhudia maneno makuu na habari ya historia ya tangu Musa mpaka kufikia Yesu na jinsi walichomfanya Yesu, walichomdhuru Yesu. Akazungumza maneno yenye mamlaka mpaka wale watu wakajiuliza, huyu mtu amesomea wapi? Huyu mtu ana uwezo gani? Mbona anazungumza mambo makuu na anasimulia mambo ambayo yeye hakuwepo? Wakamsagia meno, tena wakavua makoti yao, wakapeleka mavazi yao kwa kijana mmoja ambaye alikuwa pembeni pale. Biblia imemtaja kijana huyu aliitwa Sauli. Kumbe inaonekana ni Paulo alipokuwa mdogo, tangu Paulo akiwa mdogo alitamani kuona watu wa njia hiyo wanasumbuliwa. Kwa hiyo walishika nguo, walipozishika zile nguo walimsagia meno, wakampiga mawe. Namshukuru Mungu kwa sababu kumbe Mungu wetu ni Mungu anayeona sirini. Nilipofuatilia, kumbe wakati ule anapigwa mawe, alianza kupigwa mawe, akapiga magoti, anapigwa mawe bila huruma. Lakini Mungu aliona ndani yake, aliona roho ya msamaha. Aliona roho ya msamaha mapema. Ndugu yangu, nikwambie, hata kama hujamsamehe mtu, lakini kama una roho ya msamaha, Mungu ataona. Mungu aliona mateso aliyopata Stefano na akajua maumivu anayoyapata, lakini moyo wake ulidumu kuwa na msamaha. Amepigwa, amepigwa, amepigwa. Biblia inasema kwamba alifika mahali akaangalia juu, akaziona mbingu zimefunuka, akamuona mwana kuume kwa Baba. Wapendwa, niwaambie, ni kweli kabisa kwamba Yesu Kristo hawezi kutulia mtakatifu wake anaposumbuka. Unapokuwa katika mateso, unapokuwa katika shida, katika usumbufu wa namna mbalimbali, lakini Mungu wetu ni shahidi. Mungu anakuona, hawezi kutulia. Yesu Kristo alikuwa wima pale, anamwangalia, lakini alijaa ganzi mwili mzima. Wazungu wanaita akawa bold, akawa na ganzi, ana ujasiri, moyoni mwake ameshasema kufa ni faida, lakini kuishi ni Kristo. Ndipo anapaza sauti wakati anaelekea kukata roho, akasema, Baba, usiwahesabie dhambi hii, usiwahesabie dhambi hii. Aliwapa msamaha wa bure, wapendwa. Na nikwambie, unapotoa msamaha wa bure una thamani kubwa kulikoni Kulikoni msamaha wa namna yoyote ile. Huu ndio msamaha wa bure. Na msamaha wa bure kwa vyovyote lazima ukupandishe daraja. Na msamaha wa bure ambao Yesu Kristo aliwasamehe Mafarisayo na Masadukayo walimtesa kwa namna nyingi, ulimbadilisha, ukampandisha thamani, akatoka katika wanadamu akawa ni Mungu kamili. Haleluya. Kwa hiyo hapa tumefika neno la mwisho alisema kama wanadamu, lakini tunakuja kwenye maneno aliyosema kama Mungu. Utaangalia katika Biblia yako Yohana 19:28 29, ndipo pale anapaza sauti ya juu, naona kiu. Anasema naona kiu. Wapendwa, anaposema anaona kiu, ndugu zangu, wale Mafarisayo na Masadukayo walifikiri anaona anapata kiu ya maji, wakaona bora wamdhihaki, wakaandaa siki iliyojaa sifongo. Ukisikia siki ni malimao yaliyokamuliwa, yakaweka ndani ya chungu, yakachimbiwa shimo nje, yakafunikwa ndani ya juani pale. Yalipofunikwa yakachachuka kwa joto lile, lakini yakawa machungu. Lakini si hivyo tu, hayakuwa na uchungu kiasi. Wakatafuta majani machungu yaliyoko Mashariki ya Kati yanaitwa sifongo, wakakamulia mle, wakaweka juu ya mwanzi, wakamnywesha mkombozi wangu. Mkombozi wangu namshukuru kwa sababu alionja, hakunywa, alionja. Asingeonja nisingepata ukombozi huu. Alipoonja akaacha akaporomoka. Wapendwa, hakuwa na kiu, lakini amesema naona kiu ya kuimaliza kazi iliyonileta duniani. Naona kiu ya kumaliza mwendo wa kazi iliyonileta duniani kwa ajili ya kumkomboa huyu ndugu. Nimekuja kumkomboa huyu mwanadamu na kazi naona kiu ya kuikamilisha. Anaona kama anachelewa, manake amekuwa na ganzi ya kwa ajili ya kunikomboa mimi na wewe. Anasema naona kiu. Amekuwa si mwanadamu bali ni Mungu. Oh, haleluya. Hilo neno anasema kama Mungu. Ndugu zangu, hebu nikupe faida kidogo. Msamaha wa bure ni kwa mfano wa kusamehe na kuachilia. Watumishi wa Mungu wengi wamekuwa wanahubiri na kufundisha kwamba samehe na kusahau. Hapana, hakuna kusamehe na kusahau. Ukinifanyia kosa mimi nina akili bwana. Labda kama mimi ni mama, umeniibia mboga ambazo ningempa mume wangu, na mume wangu siku ameshinda na njaa, lakini nimekusamehe sawa, lakini najua uliniibia mboga. Hata nikikutana wiki ijayo nitajua uliniibia mboga, lakini je, bado nimekubeba moyoni? Lakini kusamehe na kuachilia, haleluya, sio kusamehe na kusahau. Tumepewa akili bwana. Kusamehe na kuachilia ni kwamba unapokutana na mtu aliyekwisha kukukosea, lakini unamuona, unakuwa huna maumivu mapya tena. Oh, haleluya, huna maumivu. Na hivi ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Ndivyo maandiko yanakwambia, muwe na hasira, msitende dhambi. Maanake hasira usiwe naye tangu asubuhi mpaka jioni. Oh, huo ndio msamaha wa bure. Lakini msamaha wa kawaida unaweza ukafika kwenye level ya msamaha wa bure. Sikiliza, mtu umemsamehe, msamaha wa kawaida tu, pengine amekuomba msamaha, umemsamehe. Lakini wapo watu wanakusamehe leo hii, lakini bado mkikutana moyo wake unalipuka, bado anashtuka huyo. Lakini unaweza kutoka kwenye msamaha wa kawaida ukafikia level ya msamaha wa bure, baada ya kumwachilia na kumuondoa kabisa mtu moyoni mwako, humhesabu kama mtu mbaya tena, lakini umempata rafiki yako. Neno la sita akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ndugu zangu, sikiliza. Ilikuwa saa 9 jioni, jua linapopunga. Ni kipindi ambacho mimi nimezungumza mara nyingi kwamba ndio saa ya baraka. Jua limetiwa giza kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Anapaza sauti. Kumbuka ametoka damu tangu asubuhi. Mimi ni daktari, najua mtu anapotoka damu kwa vyovyote na maji anapungukiwa na nguvu, lakini kwa hali ya kawaida hakuna anayekufa anatoa sauti mtu ambaye akasikia, lakini yeye amekufa kifo ambacho ni tofauti na nitakavyokufa mimi au utakavyokufa wewe. Amekufa lakini bado ana nguvu zake. Anasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Wapendwa, hakuna mtu anayekufa wakati wowote baada ya kuvuja damu namna hiyo na sauti ikatoka, lakini yeye ni Mwokozi wangu, yeye ni Mungu, yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Ameshakuwa na ganzi, amekuwa na boldness, ameshakuwa imara. Anasema, Baba, mikononi mwako naweka roho yangu. Imeandikwa katika Injili ya Luka sura ya 23 44 46. Lakini anasema hivyo kwa sababu ndiye yeye aliyesema, ninao uwezo wa kuutoa uhai wangu na kuutoa tena. Oh, haleluya. Hajasema mtume wala nabii yeyote wala mtu yeyote hajasema namna hiyo, lakini mimi nina uwezo wa kuutoa uhai wangu na kuutoa tena. Ndio maana tunasema Yesu hakufa kifo kama nitakachokufa mimi na wewe, lakini kwa sauti kubwa sana wakati anasalimu roho yake. Wanatheolojia wengine wanasema sauti yake ilikwenda kama zaidi ya mita 100, yawezekana hata zaidi ya mita 100, lakini wanajaribu kuhisia hivyo. Akasema imekwisha. Anaposema imekwisha, maana yake nini? Maana yake kazi aliyoijia, ambayo hapo juu tumeona alikuwa anaona kiu ya kuikamilisha, sasa anasema imekwisha. Kazi ya kunikomboa mimi Hanoko, kazi ya kukomboa wewe, kazi ya kuleta ushindi wa dunia hii. Ndipo pale mtumishi wa Mungu Paulo anasema nimevipiga vita vizuri na mwendo nimeumaliza, ninaichuchumilia meli ya thamani iliyoandaliwa kwa ajili yangu na wote wanalitia jina lako. Wapendwa, kama tukisimama sawa sawa tukaikamilisha hata kazi hii ambayo Bwana ametutuma kuwaambia watu habari zake, kuipeleka injili ya amani, wapendwa, na sisi Mungu atatujalia tukasema imekwisha, hata kama si kwa sauti kama ile ya Mwokozi wetu, lakini mwendo hatimaye tukaumalize. Kwa hiyo katika maneno 7 ya msalabani nimekuonyesha yamegawika. Maneno 4 ameyasema kama mwanadamu, lakini maneno 3 kama Mungu. Na hii ni ushahidi kwamba Yesu Kristo ni Mungu 100% na mwanadamu 100%.